Shinikizo zinazidi kutolewa na wanachama wa ODM kaunti ya Kilifi wakimtaka gavana Gideon Mung'aro achukue wadhifa wa naibu kiongozi wa chama hicho baada ya aliyekuwa naibu mwenyekiti Ali Hassan Joho kuteuliwa kuwa waziri wa madini na uchumi samawati. Wanachama hao kutoka maeneo ya Kilifi, Watamu na Rabai walisema kuwa Kilifi kama ngome ya chama hicho cha upinzani kitaimarika zaidi iwapo Mung'aro atakuwa mmoja wa manaibu viongozi wa chama hicho, wakiongozwa na mwenyekiti wa wanawake wa ODM kaunti hiyo Esther Kache na mwakilishi wadi wa Rabai Kisurutini Mae Mwadena. Wanachama hao walidokeza kuwa Mung'aro ana ushawishi mkubwa wa kisiasa eneo hilo, ndiposa magavana wa kaunti sita za Pwani walimteua kuwa kiongozi wa muungano wa jumuiya ya kaunti za Pwani.
Sehemu ya Mombasa akiwa kule ni former governor. Kwa hivyo sisi leo Kilifi tunaomba viongozi wote, tunaomba wakazi wote wa Pwani, tukianza na Mombasa, wao pia nao walipokee hili la kwamba Mheshimiwa Gavana Mung'aro anaenda kuwa deputy party leader wa chama cha ODM.
Governor Mung'aro has been all the way along committed to the party and understands the party ideals. He will therefore use this experience to galvanize the party structure and position nationally, also giving room for the local players to play their politics well to enable the party to grow.
Tunataka mtu ambaye anaweza kuwa mkakamavu Kenya hii na ambaye anaweza kusimama na chama na ambaye anaweza kujua watu wote Kenya mahitaji yao katika chama na uchumi wa chama na uchumi wa Kenya. Hakuna mwingine ambaye anaweza kushikilia kiti hicho isipokuwa ni Gideon Maitha Mung'aro.
Tusalie kwenye siasa. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekataa uteuzi wa chama cha ODM wa mbunge